Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga, Rajab Abdulrahman Abdalla amewataka viongozi wa chama, serikali kutekeleza wajibu wao kwa wakati ili kumsaidia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi. Abdalla ametoa kauli hiyo alipokuwa kijiji cha Misima wilayani Handeni kwa ajili ya ukaguzi mradi wa ujenzi zahanati kijiji cha Kibaya kata ya Misima.
Mimi nilipoomba nafasi niliwaambia wenzangu, naombeni nafasi hii nikawatumikie Wanatanga, na niliahidi kuwakimbilia na wala sio kuwakimbia. Niliahidi kuwakimbilia wakati wa matatizo na wala sio kuwakimbia wakati wa matatizo. Sasa mnapotembea kilomita 14 kwenda na kurudi kufuata huduma afya, hii ni sehemu katika matatizo. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anapoona matatizo kushirikiana na jamii hiyo kutatua matatizo yanayowakabili. Kiongozi anaposhindwa kutatua matatizo, kiongozi huyo pia ni tatizo. Chama cha Mapinduzi hatukubali kuwa na viongozi matatizo. Mwenyekiti wangu wa kijiji, wakati tunazungumza kwamba mtaalamu umesumbuana naye sana kuhakikisha ujenzi huu unaanza, hakuwa anachukua hatua ili jambo hili lianze kwa haraka, lakini juzi ndo katoa ushirikiano ili jambo lianze, ni baada ya kupata taarifa ya ujio wangu. Hii sio sawa wala haikubaliki. Huku ni kuwaonea wananchi. Wananchi hawa imani yao ni kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wananchi hawa imani yao ni kwa Chama cha Mapinduzi. Tunapowakimbia tunamchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi hawa. Tunapowakimbia tunakichonganisha chama chetu na wananchi hawa, jambo ambalo mimi siwezi kulivumilia, naomba niwe mkweli.
Mwenyekiti huyo ambaye tayari alichangia shilingi milioni 4 za kununulia matofali kwa ajili ya ujenzi huo wa zahanati amesema maagizo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni juu ya wananchi kusaidiwa na kwamba viongozi huku wananchi wakabiliwa na changamoto. Pamoja na hayo, mwenyekiti huyo wa CCM aliendelea kuchangia ujenzi huo kwa kutoa shilingi milioni 1 kusaidia ujenzi wa msingi na shilingi 500,000 za kuweza kununua mchanga. Aidha, mwenyekiti Rajabu amesisitiza swala la ushirikishwaji wananchi kwenye shughuli za miradi pindi inapofanyika, hatua ambayo ya tija kupatikana, ambapo katika ujenzi huo wananchi walalamika ushirikishwaji usioridhisha.
Yake, lakini wananchi nao wawe wawazi pale mahala ambapo wanakwazwa na watendaji wetu ama serikali zetu. Kwa hiyo tukushukuru, tukupongeze sana, wala hujakosea bwana, umetumia haki yako ya kimsingi ya kikatiba.
Nashukuru.
Sisi tunakushukuru, lakini pia umetusaidia kwa sababu msipokuwa wa kweli na sisi hatuta. Mimi nilishangaa sana kuona kwamba toka mwezi wa pili tulipopita mpaka leo nikajua hapa pana tatizo hapa. Kwa tatizo kubwa ni kwamba wananchi kweli hamshirikishi, ndio kinachoonekana hiki. Labda kwanza niulize, wanaotoa amri nyinyi mtu ndani kina nani?
Ni wa kwanza ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kibaya.
Sawa, tumeelewa sasa.
Na tuna kesi hatujui mpaka sasa hivi inaendelea wapi.
Basi. Haya.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Basi na sisi tukushukuru, tukupongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Umeona wananchi hawa wanavyoshangilia, namna unavyowasaidia. Kwa hiyo ni ishara kwamba ni kiongozi unaoshuka kwa watu, unajua kinachoendelea. Lao ungekuwa wajifungia kule mjini ofisini, manake usingejua anaendelea kitu gani, lakini unashuka huku unajua kitu gani kinachoendelea. Labda nielekeze viongozi wenye kutumia ubabe, Mheshimiwa Rais hapendi hata kuwaona viongozi hao, hapendi kabisa. Ubabe wa nini? Wewe unaongoza watu wenye akili, wenye maarifa, halafu kama watu wanakosea, wewe wajibu wako kama kiongozi, kama msimamizi, kama mtendaji wa serikali, mwite mtu, jamani, hapa hapana, hapa naona hatuendi sawa, njia nzuri ni hii. Mbona wananchi hawana shida yoyote? Unapoona wananchi wanalalamika, ujue mahala hapo pana tatizo, sio bure. Na nikutoe wasiwasi.
Ndio mheshimiwa.
Kwanza nimekuja mwenyewe kuona, maana nilifuatilia mimi na timu yangu inapita mkoa mzima huu wa Tanga.
Kwenye miradi yote ya serikali, lakini hata ile ambayo na mimi nimetoa nguvu zangu, tunapita kuangalia mambo huwa yanaendaje. Mpaka nimesema nakuja hapa, maana yake najua na nina taarifa zote za hapa. Hiki unachokizungumza upo sahihi, ni kweli kwamba wananchi hawa hawashirikishi kabisa katika mradi huu na katika miradi mingine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika maelekezo ninayotoa kuanzia sasa, lazima wananchi hawa washirikishwe hatua moja baada ya hatua nyingine ili mambo haya yaweze kwenda. Hilo moja. Lakini la pili, kijiji hiki kina vitongoji vinne. Zahanati hii ni ya kijiji cha vitongoji vyote hivyo. Haiwezekani wananchi wa kitongoji fulani wao wanashughulika, wengine hawashughuliki. Lazima wananchi wote wa vitongoji vyote nao washiriki katika mradi huu kutoa nguvu zao. Lakini pia lazima tukakae nao tuwaulize kwa nini wao hawashiriki. Inawezekana jambo lilozungumza ndugu yetu hapa ndilo mfano katika hivyo vitongoji vingine mpaka kawa nao hawashiriki. Kwa hiyo kama viongozi tukakae nao tuwasikilize, kisha baada ya hapo tuondoe tofauti hizo, tuwe kwa pamoja, kisha kwamba mgogoro huu unamalizika ya kiutendaji na wananchi, lakini mradi huu uendelee kama ambavyo tumekusudia ili kuwaondolea na kuwapunguzia adha hizo wananchi wa Kibaya huduma za afya za kutembea umbali mrefu. Lakini mwenyekiti wa kijiji, hebu sogea kidogo hapa. Ile eneo lina ukubwa gani hapa?
Eneo letu tumetenga eneo la ekari 10. Ekari 10 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati na majengo mengine ya kiserikali ya kwa mfano nyumba za wahudumu, tukifikia huko.
Safi kabisa. Kijana mdogo lakini anajiamini, anaelewa anachokifanya, anajitambua. Hizi changamoto ambazo mwananchi wako azizungumza hapa, kae na mtendaji wako muone jinsi ya kuweza kuzimaliza. Lakini Mheshimiwa DC, pelelezeni. Kama mtendaji wa kijiji hapa ameshakuwa haendani vizuri na wananchi, tafuteni njia kuhamisha mahala pengine. Maana bila hivyo ila kila siku ni kutwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo ni bora apelekwe eneo jingine hapa aje mwingine. Na hii ni athari ya watendaji ya kukaa mahala pamoja kwa muda mrefu sana.
Yangu kwa jina naitwa Hamza Nurdin Said Mazimu, ni mkazi wa kijiji cha Kibaya, kitongoji cha Kwidigandu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tunakupongeza sana, Mwenyezi Mungu akubariki, uendelee kuwa na maisha marefu zaidi. Pia ni vile vile niendelee kuwashukuru na viongozi wengine akiwemo DC na uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Handeni. Lakini mheshimiwa, ukiona wananchi hivi tumenyamaza sisi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hapa kwa sababu nimepata nafasi hii, lazima nizungumze ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kama nitakuwa nakosea wenzangu watanisamehe, lakini lazima nizungumze ukweli kulingana na changamoto cha kijiji cha Kibaya, kata ya Misima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa hivi bado tena unaendelea kutunga mkono, unaendelea kutusaidia, lakini ukishaondoka limeishia hapo hapo, kwa sababu Mheshimiwa mtendaji alizungumza kwamba alienda mpaka Mkata. Wananchi wa kijiji cha Kibaya ndio waliochanga nauli zao, sisi ndio tulienda kwa mkurugenzi kama wananchi kudai zahanati tunahitaji, kwa sababu wakina mama wanateseka sana kwa kweli. Sisi ndio tulienda kama wananchi na sio kiongozi wa aina yoyote wa serikali ya kijiji cha Kibaya. Baada ya hapo tukawa na mvutano. Unavyoona wanaochimba msingi hapa kijiji cha Kibaya kina vitongoji vinne. Wanaochimba msingi mheshimiwa ni vitongoji viwili, na pia sisi tumekuja kwa ajili ya wewe unaotusaidia, lakini sio kwa ajili ya serikali ya kijiji cha Kibaya. Tukaona mheshimiwa anaendelea kutusaidia, lazima tuende tukamuunge mkono, lakini sisi tunachofanywa ni kuwajibishwa, sio kushirikishwa. Tunahitaji mikutano mikuu ili tukae tuzungumze, tufanye nini, wananchi wachangie nini. Unakuja kushangaa asubuhi unaambiwa uende kule ukachimbe msingi. Hatuwezi kupelekwa hivyo. Na ukizungumza mheshimiwa, usipoangalia kesho mimi naweza nikapelekwa hata polisi. Lakini tunashukuru mheshimiwa DC anatusaidia sana. Hizi kesi ambazo ni za ajabu ajabu, samahani kama nitatamka hiyo nimekosea, anatusimamia mwisho anambia hii kesi naomba muiache.
Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.